Nami ninawatuma huko. Yesu anawatuma huko, amewapa mamlaka ya mbinguni na duniani, mukawafundishe watu, mukawabatize watu, mukawashauri watu. Na watu wanapokuja kanisani, wengine wanakuja wapate ushauri kwako, wanakuja uwatie nguvu, uwaimarishe. Sasa mzee ukiwa mkali, mtu amejeruhiwa na simba, anakuja kwako na wewe unamjeruhi. Huo sio utumishi. Kuna watu tumetofautiana. Mtu anatoka amejeruhiwa huko, analia machozi, anapokimbilia kwako anajua mahali hapa ni kimbilio langu, mzee atanitia nguvu, mzee ataniombea. Hebu chukua nafasi ya kumpokea kwa furaha, tie nguvu, hata kama na uchungu, uchungu ule uisha, aone kwamba amepokelewa na mzee ambaye ni kimbilio lake, anaweza kumtia nguvu. Tunatiana nguvu katika utumishi. Si kwamba wakati wote huu mimi mchungaji natembea kwenye amani, kuna wakati natembea kwenye misukosuko, lakini wapo watu ambao wakisimama wanakuja kunitia nguvu, mchungaji, pole pole pole, Yesu akutie nguvu. Ninainuliwa kwa upya tena, natiwa nguvu kwa upya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kawatiini waliowaweka, muwatii na kuwaheshimu. Biblia inasema tiini mamlaka yoyote ile iliyowekwa na Mungu. Hawa wamewekwa na Mungu, kanisa la Mungu, na walichaguliwa. Roho Mtakatifu ndiye aliyenyosha mkono kuwachagua hao. Na mliomba kwamba tunaomba wazee wa kanisa kila mtaa, Mungu tupe mzee wa kanisa atakayesimama kwa zamu. Hawa hapa wamesimama kwa zamu. Jina la Bwana libarikiwe. Niwaombe sana, Mungu awasaidie. Na ninyi hapa madikoni, wakati fulani ukitumika kwa uaminifu, kanisa likikuona kwa uaminifu, kwa namna unavyotumika, hivyo hivyo unaweza ukute umepanda na wewe siku moja unakuwa mzee wa kanisa. Sikiliza nikwambie, nilipokuwa nafanya udikoni kama ninyi mnavyofanya, sikujua siku nitakuwa mzee wa kanisa, sikujua. Lakini utakuta ninyi wenyewe hapa hamjakaa vizuri na wazee wenu wa kanisa, mnafanyiana mambo ambayo sio, hamuheshimiani kabisa. Siku moja utakuwa mzee wa kanisa wewe mwenyewe. Alafu ukiwa mzee wa kanisa, zile zile ambazo ulikuwa unafanya na yenyewe yanageuka, yanarudi kwako. Unaanza kusema mwe kanisa gumu kuongoza. Kumbuka uliokuwa unayafanya nyuma. Wewe ni mzee wa kanisa hapo ulipo. Ndio maana wazee hawa wakiondoka, wakiacha mtaa, lazima waseme mtaa dikoni, ninaondoka na kuachia mtaa. Anakuamini. Kwa maana mtafanya kazi ya uzee wa kanisa kama wazee hawapo. Dikoni wa kiume anasimama badala ya mzee kama wazee hawapo. Dikoni wa kike anasimama badala ya mzee wa kanisa ikiwa mzee wa kanisa hayupo. Kwa msidharau kazi ambayo mnaifanya, ni kazi ambayo Mungu amewapa, amewaheshimisha. Fanya kazi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo, ninakubali.
Mungu Mwenyezi akujalie mambo yale uliyoyakusudia moyoni mwako ili uweze kuyatenda kwa kuliongoza vema kanisa lake, kulitangazia wokovu kwa watu wake na kulitetea ufalme wake kwa utukufu wa jina lake. Amen. Ninaomba sasa upige magoti hapo chini.
Hitaji mkono wako na baraka zako kushuka kwa ajili ya maisha yao wanapoendelea kuliongoza ushirika wa Ebeneza kwenye mitaa yao, baraka zako zikapata kuwashukia sawa sana mapenzi yako, na mtumishi wako atakapokuwa anashuka kwa ajili ya kazi hii, yeye naye ni mtumishi.
Ziweze kumshukia sawasawa na penzi yako, ili kila mtu mmoja mmoja anaposhukiwa kwa ajili ya mtumishi wako aone kwamba kuna utofauti na baraka zinazotoka kwako juu sawasawa na makusudi yako. Kwa Yesu aliye Bwana Mwokozi, wazee wa kanisa na madikoni wote twakabidhi mikononi mwako. Kwa Yesu aliye Bwana tukiomba na kushukuru. Amen.